Naam, wakati wa kukualika katika taarifa ya habari hapa Azam News umewadia. Basi tunakualika ni mimi Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, tunaanza na muktasari.
Hali ya amani na usalama imerejea nchini Burundi.
Serikali yashikilia msimamo, haijawahi kuwaondoa kwa nguvu wakimbizi wa Burundi nchini.
Mnauza amuuzi?
Wakulima wa korosho mkoani Lindi nao wagomea bei ya mnada kama wenzao wa Mtwara.
Hali ya vyombo hivi vyote hivi hakuna hata kimoja kimeenda baharini.
Hali bado si shwari katika pwani ya bahari ya Hindi. Shughuli za simama kwa siku ya pili mfululizo.
Karibu tukukumbushe tu kwamba unaweza kutupata na kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya kiganjani. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Naam, serikali imepangua madai kwamba imekuwa ikiwaondoa wakimbizi kutoka Burundi kwa nguvu na badala yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema zoezi hilo ni la hiari na limekuwa likifanywa baada ya kujiridhisha hali ya usalama imeimarika Burundi. Majaliwa amesema jumuiya ya kimataifa imekuwa ikiikosoa Tanzania kutokana na kuwarudisha nyumbani wakimbizi wa Burundi ikionekana inatekeleza kinyume na sheria, kitu ambacho si kweli, kauli aliyoitoa kwenye maadhimisho ya miaka 73 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Ni katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam ambapo leo ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 73 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Na Waziri Mkuu ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo Umoja wa Mataifa umekuwa ukishirikiana na Tanzania, lakini kubwa akagusia kuhusiana tu na mataifa ambayo yameendelea kuilaumu Tanzania kuhusiana na kuwaondoa wakimbizi hasa wa nchi ya Burundi kuwarejesha nyumbani.
Katika siku za hivi karibuni, serikali imekuwa ikipokea shutuma kutoka kwa baadhi ya jamii ya kimataifa kuhusu uendeshaji wa zoezi hilo. Napenda kusisitiza kuwa zoezi hili ni la hiari na serikali imelitekeleza baada ya kujiridhisha kuwa hali ya amani na usalama imerejea nchini Burundi. Hivyo hakuna sababu ya kuendelea kuwahifadhi wakimbizi ambao kwa hiari yao wameamua kurejea nchini kwao ili kuendelea na shughuli zao za kulijenga taifa lao. Hadi sasa tayari wakimbizi 52,283 wa Burundi wamerejea nchini kwao kati ya wakimbizi 81,281 waliokwisha jiandikisha.
Waziri Mkuu Majaliwa akaishukuru jumuiya ya kimataifa kwa michango aliyoitoa wakati wa ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere.
Serikali ilifungua akaunti maalum kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa ajali hiyo, na Umoja wa Mataifa umeshiriki kikamilifu kwa kutoa salamu za pole na kuwatakia pole ndugu zetu waliopotelewa na ndugu zao. Fedha hizo na misaada mbalimbali iliyotumwa kwetu, tunataka tuhakikishie kwamba zitatumika kwa ajili ya kuwasaidia waathirika na familia zao pamoja na kuchangia ujenzi wa hospitali yenye hadhi ya wilaya kwa wakazi wa maeneo husika.
Kauli mbiu kwa maadhimisho ya mwaka huu ni uwezeshaji vijana kibunifu kwa malengo ya dunia, ambapo mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na katibu mkuu wa shirika la vijana Umoja wa Mataifa wakaeleza umuhimu wake.
Mkataba wa kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa unaanza na maneno sisi watu, we the people, na Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali tumewafikia Watanzania wengi wenye uhitaji, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake na vijana. Na bado tunaendelea kuifikia jamii ili kuweza kufikia malengo ya maendeleo yao binafsi na kwa nchi.
Msaada wa kifedha kwa vijana au access ya fedha kwa vijana ni ngumu, ni changamoto kwa vijana dunia nzima, sio Tanzania tu. Kwanza taasisi za fedha kuamini mipango ambayo unajua ubunifu ni vitu vipya. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu yoyote mwenye uhakika kama huu ubunifu utafanya kazi au hautafanya kazi. Kwa hiyo ni ngumu. Wito wangu mimi ni kuboresha sera na sheria za taasisi za kifedha ili kuwezesha vijana wawe na urahisi wa kupata hizi fedha ambazo zitawawezesha kutekeleza ubunifu wao.
Serikali imesema kwa Tanzania vijana ni hazina kubwa kwa kizazi cha sasa na baadaye, wakiwa na idadi ya milioni 15 sawa na asilimia 34.7. Hivyo kundi hilo la vijana likiandaliwa ipasavyo watakuwa chachu kubwa ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wimbi la wakulima wa korosho wamegomea bei ya wanunuzi kwenye minada, na suala hilo limeingia mkoani Lindi, ambapo baada ya wakulima wa zao hilo katika wilaya ya Nachingwea, Liwale na Ruangwa kukataa kuuza korosho zao tani 277 kwa bei ya shilingi 2657 kwa kilo. Wamefanya hivyo katika mnada uliofanyika wilayani Nachingwea mkoani Lindi, ambapo chama kikuu cha wakulima wa korosho wilaya ya Ruangwa, Nachingwea na Liwale Runali kimewataka wanachama wake kutafakari kwa kina uamuzi wao huo. John Kasembe alikuwepo mnadani.
Katika mnada huo, kampuni tano za ununuzi wa korosho hizo walifikisha maombi yao mbele ya wakulima na viongozi wa vyama na serikali, ndipo bei zikatangazwa kwa kila muombaji.
Kampuni ya kwanza ni Alpha Choice, nafikiri wakulima wote mmesikia, ambao anataka tani 277 na kilo 845 kwa shilingi 2657. Kampuni inayofuata ni HS Impex, anataka tani 277 kwa shilingi 2350.
Hali hiyo ya kutangazwa kwa bei hizo iliwapa nafasi wakulima kutoa maoni yao licha ya wachache wao kutaka kuuza korosho zao.
Hizi bei kwa kweli hazilipi. Wakulima wote wamechukua mikopo na hii mikopo inabidi irejesheke na kilimo hiki cha korosho. Je, tunafanyeje jamani?
Bei ingeweza kuwa inatosha, lakini sasa leo kama hata pesa yangu niliyoinvest katika kilimo hiki haileti tija, mwakani naweza nikakata tamaa.
Kwa hiyo tunachoomba kwamba mnada huu tunapingana nao, tunauacha, tunaendelea kukusanya korosho zetu tupate nyingi zaidi, tuingize nyingi zaidi. Bado vyama vingine havijaleta, waingie na wenyewe kwenye katalogi tayari, halafu tena tuangalie mnada mwingine. Lakini bei ya shilingi 2657 kwa kweli ni bei ndogo.
Mwaka jana ufuta tulikuja kuambiwa utauzwa baadaye kwa bei kubwa, lakini baadaye watu waliuza bei ya chini. Mbaazi vile vile tumezilima tukauza mpaka 150. Mimi ninaomba tuuze kwa 2657.
Mnauza amuuzi?
Kauli na maamuzi ya wakulima hao kukataa kuuza korosho zao kwa shilingi 2657 zilimuinua mwenyekiti wa chama kikuu cha wakulima Runali na kuwataka kutafakari maamuzi yao, na mwishowe akafunga mkutano.
Leo tumeahirisha, lakini tunatakiwa tutumie akili nyingi sana.
Ni mnada wa kwanza wa soko la korosho kwa msimu wa mwaka 2018 2019 mkoani Lindi, lakini ni mnada wa tatu wa msimu wa korosho kwa msimu huu wa mwaka 2018 2019 hapa nchini. Kutoka katika mnada wa korosho wilayani Nachingwea katika chama kikuu cha Runali kinachojumuisha wakulima kutoka wilaya za Nachingwea, Ruangwa na Liwale. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Upepo mkali hivi sasa katika pwani ya bahari ya Hindi umekuwa kikwazo cha shughuli mbalimbali ukiendelea kwa siku ya pili mfululizo, licha ya kwamba kuna baadhi ya maeneo wavuvi wamelazimika kwenda kuvua licha ya kuchukua tahadhari kubwa. Wavuvi wamelalamika kukosekana kwa samaki kutokana na upepo huo mkali, huku usafiri wa vyombo vya bahari ukizuiwa leo, na tayari kampuni ya Azam Marine imetangaza safari zitarejea kesho kama kawaida baada ya hali ya bahari kuanza kuwa shwari. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Soko la samaki jijini Dar es Salaam ambapo shughuli zimetatizwa pakubwa kutokana na upepo mkali unaovuma baharini na kusababisha hata upatikanaji wa kitoweo cha samaki kuwa adimu.
Hali ya uvuvi imetuia vigumu tangu uanze upepo huu wa kusi, kwa sababu upepo unakuja bila taarifa na vyombo vyetu kama alivyotangulia kusema ni vidogo.
Kwa kweli imekuwa ni kubwa sana kwa sababu dagaa mchele ukilinganisha na tuna fishi, dagaa mchele wameuzwa mpaka 85,000 ukilinganisha na bei ya kawaida kwenye 15,000 mpaka 20.
Hali ya upepo kama hivi unavyoona, upepo ndio hivi tunazunguka, hamna samaki. Na samaki wanapopatikana ndio kama hivyo kidogo 70,000, 68,000.
Tanga kwenyewe wavuvi hawakusalia majumbani licha ya mvua kubwa kunyesha, lakini walienda kuvua samaki ambapo wanakiri hali haikuwa nzuri kama ilivyozoeleka.
Leo wavuvi wametoka, maana leo wavuvi wametoka, wengine wamerudi, wengine bado, lakini hali ya samaki kidogo muonekano unaonekana mzuri.
Wanunuzi ni kidogo, na hata hivyo ukaja na kitu kidogo kinakuwa ni bei ya chini, kwa sababu hakuna hali si nzuri ya kibiashara. Kwa sisi wafanya biashara ni kwamba tunakosa mahitaji yetu tunayotaka, bidhaa zetu tunazozitaka tunazikosa kabisa.
Kusini mwa pwani ya bahari ya Hindi katika mkoa wa Mtwara, kilio kilikuwa hicho hicho kama cha wengine kwamba upepo umeharibu shughuli zao.
Hali ya vyombo hivi vyote hivi hakuna hata kimoja kimeenda baharini kwa sababu ya upepo. Vyombo hivi haviwezi kwenda baharini na upepo kama huu kwa sababu vyombo hivi vidogo.
Inavyoonekana wavuvi hawaendi baharini, hata sisi madalali tunakuwa tuna kazi yote ya kufanya hapa bandarini.
Zanzibar ambapo shughuli kubwa ni utalii, shughuli za kutembeza watalii zimeathiriwa pakubwa, huku wahusika wakisema kwamba wanasubiri bahari iwe shwari.
Hali ya upepo imeanza toka juzi usiku mpaka jana imeendelea, hata wageni kwa hivyo wamesita kidogo kuja hapa pwani.
Hii ni kazi yetu, ndio shughuli zetu, maisha yetu. Tumedrop kiuchumi kwa siku mbili hizi tatu, lakini kutokana tuko nyumbani si tunaishi, lakini kibiashara tumedrop kibiashara, kusema la ukweli.
Kuanzia kwenye boti, biashara ambapo tuna mategemeo yetu makubwa zimesitishwa. Kwa hivyo hata na sisi tuna depend kwamba boti zinapokwenda na sisi ndio kufanikisha biashara zetu kwa kusafirisha watu, aidha kupeleka beach, kupeleka maeneo ya makazi ya watu. Kwa ujumla biashara itakuwa imeharibika kwa sote.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ilitangaza upepo mkali utavuma katika pwani ya bahari ya Hindi kwa siku 3 kabla ya hali kutengamaa, na sasa inaonekana baadhi ya maeneo kumekuwa na ahueni.
Eneo kubwa ambalo lilikuwa linatarajiwa kupata upepo mkubwa na mawimbi makubwa ni hii pwani yote ya Tanzania. Ina maana kuanzia kule Pemba, Tanga, unakuja mpaka kusini huku Mtwara pamoja na kisiwa cha Mafia, lakini vile vile katika maziwa makuu, kwa maana ziwa Tanganyika vile vile tulikuwa tunatarajia kuwepo na mawimbi makubwa, na vile vile ziwa Victoria pamoja na Nyasa.
Afadhali safari hata za majini zitarejea.
Afadhali hata jioni hii upepo hakuna kabisa. Kumetulia. Nilikuwa naangalia miti wakati nakuja kwa ajili ya kusoma taarifa habari, imetulia. Kwa hiyo huenda kesho mambo yakawa mazuri zaidi.
Afadhali. Basi unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona mwenzangu ni Charles. Asasi za kiraia zasema sasa yatosha kwa serikali kuendelea kupata hasara kwenye sekta ya madini.
Naam, hii ni Azam News. Karibu tena katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Zanzibar inakabiliwa na uhaba wa mafuta ya petroli hususan kisiwa cha Unguja kutokana na meli zinazotumiwa kupakia mafuta kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mombasa, Kenya, kukabiliwa na uchakavu na kuwa kwenye matengenezo kwa hivi sasa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA, Haji Kali Haji, amethibitisha kuwepo kwa hali hiyo akisema mafuta yapo ya kutosha katika bandari za Dar es Salaam na Mombasa wanakochukua mafuta hayo, lakini hamna meli za kuyafuata. Ali Isa amehudhuria misururu ya magari katika baadhi ya vituo vya mafuta Unguja.
Nishati ya mafuta imeendelea kutegemewa sana na wananchi, kwani huchangia kwa kiasi kikubwa kurahisisha shughuli zinazofanywa na jamii ikiwemo huduma za usafiri. Katika viunga vya mji wa Unguja, hali ya upatikanaji wa mafuta inatajwa kuwa si ya kuridhisha kutokana na kukosekana kwa mafuta ya petroli kwenye baadhi ya vituo vya mafuta. Pembeni yangu ni baadhi ya gari ambazo zinasubiri kupatiwa huduma ya mafuta katika sheli hii iliyopo Kijangwani mjini Zanzibar. Hii inaashiria kuna jambo hapa. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar inalizungumziaje suala hili?
Mafuta hapa Zanzibar huwa yanaingizwa kwa kutumia bandari za Dar es Salaam ama Mombasa. Tunatumia meli tatu kwa ajili ya kuingiza mafuta katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na tatizo lililotokea ni kwamba meli zetu ni mbovu. United Spirit ni mbovu, inafanyiwa matengenezo sasa hivi hapo Mtoni, na Ukombozi iko Mombasa. Kwa hiyo meli inayotumika kwa sasa hivi ni moja tu ya East Wind.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na Azam News wanaelezea adha wanayoipata baada ya kuadimika kwa nishati ya mafuta katika baadhi ya vituo kisiwani Unguja.
Wananchi twasumbuka tangu juzi, kwa kweli ni kero kubwa inayosumbua wananchi, haswa wananchi washindwa kwenda makazini kwa wakati kwa sababu ya mafuta, misongamano ya madaladala, tabu tupu.
Kiukweli hali ni mbaya kwa sababu mambo mengi yanazorota, kwa sababu mafuta ukiangalia ndo mzunguko wa kila kitu, sawa, lakini shida ndo ipo.
Tunaiomba serikali kupitia mamlaka ya ZURA wajitahidi katika hili swala la mafuta, linaathiri sana kiuchumi, hata kiutendaji wa kazi. Ndio kama hivi sasa hivi nasubiri foleni ya mafuta hapa, sijui saa ngapi nitaenda kufanya kazi zangu. Unaweza kwa leo kando kazi tena ushafunga kazi. Hatupendi kufanya hivyo, lakini tunaiomba mamlaka husika ilisimamie hili swala.
Pamoja na mambo mengine, mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imewatoa hofu wananchi na kusema kwamba inayo akiba ya mafuta ambayo yanaweza kutumika ndani ya siku 3, lakini pia meli ambayo imebeba mafuta ya dizeli imeshatia nanga katika bandari ya Mtoni na tayari kwa ushushaji wa mafuta. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Serikali imeombwa kuweka nguvu zaidi kuwafuatilia wawekezaji wa migodi na wafanya utafiti wa madini nchini ili kuepuka makosa yaliyojitokeza miaka ya nyuma katika mikataba ya uwekezaji ambayo imeisababishia serikali hasara kwa kupoteza mapato, huku pia ikiwa chanzo cha baadhi ya migogoro kati ya wananchi na wawekezaji. Rai hiyo imetolewa Dodoma kama anavyotufahamisha Allen Silvery.
Ushauri huo umetolewa na wadau mbalimbali wa asasi za kiraia wakati wa ufunguzi wa jukwaa la sekta ya uziduaji nchini lililoandaliwa na Haki Rasilimali, mtandao wa asasi za kiraia unaofanya kazi za uchechemuzi katika sekta ya uziduaji hapa nchini.
Pia tuombe serikali yetu pindi inapowapatia wawekezaji mambo ya migodi au kufanya tafiti, basi iwe karibu na kufuatilia au wawekezaji, kwa sababu ilionekana wazi katika wilaya ya Ludewa wale waliokuwa wakifanya tafiti, kuna viongozi wachache au watu wachache walinufaika na tafiti zile.
Na hii ninazungumza kutoka mtazamo wetu sisi kama viongozi wa dini, ilikuwa ni lile sakata la Bulyanhulu ambapo kulikuwa na madai kwamba watu walifukiwa wakati makampuni yanaingia. Lilileta vurugu nyingi kwa upande wa wanasiasa, kulikuwa na sauti nyingi. Viongozi wa dini waliweza kutembelea makundi yale ya wananchi, lakini vile vile kuongea na wahusika kwa namna mbalimbali, kuongea na serikali. Ninaona joto limepungua au limekwisha kabisa hapa tulipo leo.
Ludovick Uto ni mwenyekiti wa sekta ya uziduaji, pamoja na kuipongeza serikali kwa kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali, pia amesisitiza kuwepo kwa usimamizi mkali katika rasilimali madini ili ziweze kuwanufaisha wananchi wote.
Yote yanalenga kusema kweli kwa Mtanzania mwananchi kuweza kufaidika zaidi na resources hizi ambazo ni zetu sote. Mapato ya sekta hii yapatikane, yaende kuchangia katika nchi kufikia malengo yake ya 2025.
Mara baada ya kutolewa kwa ushauri huo, Waziri wa Madini Angellah Kairuki akajitokeza na kutolea ufafanuzi mikakati ya serikali hasa katika kuimarisha ulinzi wa rasilimali madini.
Tunaendelea pia kufuatilia taarifa Za ununuzi pamoja na uuzaji kwa wafanyabiashara wa madini ikiwemo dealers na brokers. Tunaendelea kuwafuatilia pia wadaiwa wa tozo mbalimbali za madini kwa mujibu wa sheria kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba kweli mapato yanaendelea kuongezeka na isitokee watu wanachukua tu leseni kuzikalia na baadaye kwenda kuziuza kwa kuzifanyia udalali.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Kairuki amezihakikishia asasi za kiraia kuwa serikali inathamini mchango mkubwa unaotolewa katika sekta ya madini na sekta ya uziduaji na kuahidi ushirikiano katika utekelezaji wa sheria na kanuni mpya za madini. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Bunge la Afrika linaendelea na vikao vyake nchini Rwanda, ambapo ajenda mbalimbali zinajadiliwa na wabunge 275 kutoka nchi 55 wanachama wa Umoja wa Afrika chini ya makamu wa kwanza wa rais wa bunge hilo ambaye ni Mtanzania Stephen Masele. Nimezungumza naye kwa njia ya Skype pamoja na mambo mengine ni kuhusu nafasi yake hiyo aliyoitwaa mwezi Mei, ambapo jumla ya wabunge 150 walimpigia kura kushika wadhifa huo mkubwa kwa mara ya kwanza.
Kama nchi Tanzania tumeweza kupata nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika bunge hili, ambapo kwa mara ya kwanza wakati linaanzishwa Mama Mongella ndiye alikuwa rais wa kwanza wa bunge hili. Kwa hiyo ni bahati kwa nchi yetu kupata nafasi tena ya juu kwa mara ya pili.
Kuna hoja ambayo imezungumzwa sana hata katika uanzishaji wa chombo kama AU, lakini vile vile kuwepo kwa bunge la Afrika Mashariki na sasa hili bunge la Afrika, na vile vile hata mmoja ya wabunge katika bunge lako David Silinde alijaribu kuionyesha ama alijaribu kuiwasilisha mbele yako kwamba sasa bunge liondokane na kule kushauri, ifike mahala muwe mnatunga sheria na hizo sheria zisimame katika mataifa ya Kiafrika. Sasa unaonaje kufikia hapo kwa mabunge haya hata ya Afrika Mashariki na pamoja na la Afrika kwa ujumla wake?
Bunge la Afrika ni bunge ni organ ya Umoja wa Afrika, kwa maana nchi zote wanachama wa Umoja wa Afrika. Hivi sasa tuna nchi 55. Bunge la Afrika Mashariki ni bunge la kikanda, ni dogo kwa maana ya la eneo, kwa maana ya mandate yao yenyewe inasimamia nchi za Afrika Mashariki peke yake. Kwa hiyo katika utamaduni ule ule wa kuwa na mihimili kusimamiana, kwa hiyo Bunge la Afrika linasimama kama muhimili unaojitegemea kuweza kusimamia shughuli mbalimbali za Umoja wa Afrika. Kwa hivyo ilipoanzishwa ilianzishwa katika awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kama chombo cha kutoa ushauri kwa wakuu wa nchi wanapokutana katika vikao vya Umoja wa Afrika kule Addis Ababa, lakini lengo kubwa ni kuendelea kuliimarisha kama taasisi na kufikia sehemu kwamba iwe sasa ina mamlaka kamili ya kutunga sheria na sheria zile ambazo zitakuwa zinatumika kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Na mara nyingi mambo ambayo tunayajadili sisi ni yale mambo ambayo yanavuka mipaka ya nchi moja. Kwa hivyo majukumu ya bunge hili ni makubwa sana, kwa maana yanabeba uzito wa changamoto zile ambazo zinavuka mipaka ya nchi moja.
Sasa
Kwa hivyo shughuli zake kutoingiliana na majukumu ya mabunge ya nchi moja moja kama bunge la Tanzania, bunge la Kenya, bunge la Zimbabwe. Sasa sisi tunakuwa kama ni upper house, tunajadili masuala ambayo yanahusisha wananchi wote wa bara la Afrika na sio tu masuala yanayohusisha nchi moja.
tunashuhudia bunge lako likitumia Kiswahili, lugha adhimu kabisa, kuendeshea shughuli za kibunge hapo katika bunge la Afrika. Kwa namna gani wabunge wamepokea lugha hii kwanza, na mkakati gani mmejiwekea kuendeleza mijadala ndani ya bunge hata kwa wengine ambao hawajui Kiswahili kuhamasika kukizungumza?
No, ni utashi wa viongozi kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha kongwe, sio lugha mpya. Na utakumbuka mimi nilipochaguliwa, Mheshimiwa Rais aliponipokea Dar es Salaam, aliweka wazi kabisa kwamba alifurahishwa na mimi nilipotumia Kiswahili katika vikao vya bunge. Na kusema ukweli ni fursa kubwa sana ya ajira kwa Watanzania wengi ambao wanafanya kazi za ukalimani, lakini ni fursa kubwa ya ajira kwa Watanzania na watu wa Afrika Mashariki wanaofanya kazi za kufundisha lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo ni utashi wa viongozi. Mimi binafsi nimeamua kuchukua jukumu hilo la kuitangaza Kiswahili katika bara zima la Afrika, na kote ninakokwenda kwenye mikutano yangu sasa ninatumia Kiswahili. Kwa hiyo wale watu wasiojua Kiswahili wanalazimika kutumia wakalimani na wanalazimika kujifunza Kiswahili. Hivi sasa nimeweza kufanya kampeni kubwa hapa ya wabunge wa bunge hili kuweza kukipenda na kukiona kwamba ni lugha muhimu inayotuunganisha Waafrika wote, na ndio maana nimepata kuungwa mkono na wabunge wengi hapa kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Kiswahili mi na hakika kama si kizazi chetu, lakini kuna siku Afrika nzima itazungumza Kiswahili kabisa.
Kabisa. Amen.
Basi huyo alikuwa ni Steven Masele, makamu wa kwanza wa rais wa Bunge la Afrika alipozungumza na Ivona. Sasa basi, Raja Mbogo, hebu tufahamishe katika utabiri, upepo upo haupo?
Shukran Charles Hilary. Na uhali gani mtazamaji wa Azam News? Ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Bado upepo upo na tunaendelea kusisitiza kwamba taarifa hizi mzichukulie kwa umakini sana ili kuweza kujiepusha na madhara yoyote yanayoweza kusababishwa na upepo mkali. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, pwani yote hii ikiwa ni pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa ni yenye mawimbi makubwa yanayozidi mita 2. Hali ya mawimbi makubwa pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria vile vile. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu huku kukiwa na ngurumo za radi katika maeneo ya Bukoba, wakati katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na mvua, hali kadhalika na katika mkoa wa Morogoro vile vile. Hapo kesho tunatarajia hali tofauti katika maeneo mbalimbali, huku tukianza na katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 30 katika jiji la Dar es Salaam. Katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na hali ya vipindi virefu vya jua. Mikoa inayozunguka kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na ngurumo za radi kwa baadhi ya maeneo ya mikoa hiyo, ikiwa ni katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Mwanza. Hali kadhalika Shinyanga kunatarajiwa vile vile kuwa ni pakavu, huku Kagera kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30 kwa maeneo hayo. Magharibi, Tabora pamoja na maeneo ya Sumbawanga, hii mikoa ya magharibi kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku kukiwa na joto kali nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kigoma. Katikati katika mikoa ya Morogoro pamoja na Singida na Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku Morogoro kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi. Mikoa ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa vile vile ni pakavu na kukiwa na hali ya ubaridi. Kiwango cha chini kinatarajiwa kufika nyuzi joto 12 katika jiji la Mbeya. Lindi pamoja na Mtwara au unaweza ukasema pwani ya kusini, maeneo haya kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi vile vile, huku joto likipanda hadi nyuzi joto 32 katika mkoa wa Mtwara. Asante kwa kutenga muda wako na kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Nikusihi tu endelea kufuatilia taarifa hizi kadri tunavyozidi kukupa, na taarifa nyingine ya utabiri wa hali ya hewa ni asubuhi katika kipindi cha Morning Trumpet. Asante sana na nikutakia utazamaji mwema wa Azam News.
Mwanafunzi kinara wa darasa la 7 kitaifa azungumza nasi, ajivunia juhudi na umahiri wake. Na halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga yajizatiti kwenye ukusanyaji wake wa mapato.
Karibu tena katika Azam News. Mwanafunzi kinara kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba, Ndezemo Lutaka, imebainika hakuwa anajua lugha ya Kiswahili hadi alipojiunga na shule ya msingi Kadama, lakini mwaka mmoja baadaye akawa mahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu kwa lugha ya Kiswahili.
Umahiri wake ulianza kudhihirika akiwa darasa la tano ambapo aliingia kwenye tano bora na kisha kuendelea kupanda hadi kufikia mafanikio ya kuwa mwanafunzi bora nchini. Esther Sumira amefika nyumbani kwao.
Ni shangwe, nderemo na vifijo vimesikika katika shule ya msingi Kadama iliyopo kata ya Buselesele wilayani Chato baada ya mwanafunzi Ndemezo Lutakwa aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya darasa la saba kufika shuleni hapo. Na hapa mwalimu wa taaluma katika shule hiyo akamwelezea mwanafunzi huyo juu ya uwezo wake kimasomo.
Walimu wetu walianza kumtrain pamoja na wenzie, lakini sambamba wakimpatia muda wa ziada kwa ajili ya kuweza kumtoa huko alikokuwa hajui kusoma na kuandika, walau wamlete afanane na wenzie aliyowakuta darasa la pili, ambao wenyewe walikuwa sasa wana uwezo wa kusoma na kuandika. Sasa baada ya hapo alianza kuendelea vizuri. Tumekuja kuingia darasa la tatu, akawa sasa ni mwanafunzi ambaye anafanya wastani. Mpaka darasa la nne pale matokeo yake yalikuwa ni mazuri.
Naye mkuu wa shule hiyo amesema walijiwekea malengo makubwa ya kuhakikisha matokeo ya kitaifa wanapata wanafunzi watano katika 10 bora.
Tulijiwekea malengo ya kufikia wastani wa maksi 240 kwa kila mwanafunzi. Hilo ndio lengo letu ambalo lilikuwa limetusukuma na tuliliweka kwa kila mmoja, kwa kila mwalimu na kwa kila mfanyakazi, kwamba kila kazi anayoifanya, kila shughuli anayoifanya, je, inaweza ikaleta ile outcome tuliyoitarajia.
Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wa mwanafunzi Ndemezo Lutakwa ambaye ni mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2018. Lengo la kufika hapa ni kuweza kuzungumza na wazazi wake, lakini pia kuzungumza na mwanafunzi huyu ambaye atatueleza siri ya mafanikio ya yeye kuwa mshindi wa kwanza kitaifa.
Walimu wetu walikuwa wakituandaa vizuri. Tulikuwa tukifanya majaribio mara mbili kwa wiki. Na pia tulikuwa na vikundi, tulikuwa tukijisomea na wenzangu.
Kwa wanafunzi wenzako unawasihi nini sasa, tukitazama kwamba wewe umekuwa mshindi wa kwanza kitaifa?
Naweza nikawasihi wanafunzi wenzangu wajishughulishe kimasomo, wawe na nidhamu, waheshimu walimu wanaowafundisha, pia wasipendelee sana michezo.
Familia ya Mzee Lutakwa ni ya watu zaidi ya 20 na watoto 15 na wanawake wawili. Na Ndemezo Lutakwa ni wanne kuzaliwa kwa mke wa pili. Nimeweza kuzungumza na wazazi wa mwanafunzi huyo ambao wameweza kumwelezea tabia yake.
Sana Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia mwanangu kumsimamia akafaulu.
Alikuwa anapenda kutumwa, alikuwa hachelewi na kazi anazolingana nazo uwezo alikuwa anazifanya kwa kujituma. Anamaliza kazi anafanya nyingine, anafanya nyingine mpaka mwisho unamhurumia.
Kila laheri Ndemezo Lutakwa katika safari yako ya kimasomo. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Safi sana sana.
Sana sana sana.
Utafiti uliofanywa katika mchakato wa kutafuta makampuni 100 ya kati nchini Tanzania umeonyesha makampuni mengi yametoka Dar es Salaam na wakihudumiwa na wazawa kwa zaidi ya 60%, huku wakifanikiwa kuuza bidhaa zao nje ya nchi. Hayo yamebainishwa katika kongamano lililofanyika siku moja kabla ya kutangazwa kwa makampuni bora yenye mapato kwa mwaka kuanzia shilingi bilioni 1 hadi 20. Lengo ni kusaidia yapite katika mstari ulio sahihi na kuleta manufaa kwa nchi na kwao pia.
Mikoa iliyojitokeza tumekava 78% ya makampuni yaliyojitokeza ni ya Dar es Salaam. Na hii sisi tunasema sio tatizo, ila inaendana na takwimu za uchumi wetu. Ukiangalia takwimu za TRA, 60%, zaidi ya 60 ya mapato ya kodi ya TRA yanatoka Dar es Salaam. Ndio maana tumeona wengi wametokea hapa. Lakini cha msingi tulichokipata katika makampuni yaliyoshiriki, 66% ya makampuni ni ya wazalendo, ni ya Watanzania wa nchi hii, na 22% yanamilikiwa kwa mchanganyiko wa wazalendo na wageni. 12% tu ndio yanatokana na wageni, na asilimia Karibia 47 ya makampuni yaliyoshiriki katika tafiti hii yanasafirisha bidhaa zao nje.
Kwa sababu tunataka ufanyaji wa biashara ulionyooka. Manake ni kwamba tunaangalia washiriki, lazima uwe una mahesabu ambayo yamekamilika, yamekaguliwa ndani ya miaka 3 mfululizo. Cha tatu tunasema makampuni ambayo tunataka yashiriki sio yale ambayo yanashiriki kwenye soko la hisa la Dar es Salaam au sehemu nyingine yoyote. Na cha tatu, cha nne na cha mwisho ni kwamba haya yasiwe ni makampuni ambayo yanashiriki katika maeneo ya fedha, kwa maana kama benki au kwenye makampuni ya bima.
Tutatengeneza kanuni pamoja na mifumo mbalimbali ni kuhakikisha kwamba hilo linaweza kutokea, kwa sababu mwananchi anaweza kukaa nyumbani kwake na akanunua kitu chochote ulimwenguni kupitia mtandao na kitu kile kikamfikia nyumbani kwake. Lakini kimsingi katika eneo hili la usalama linahitaji uelewa kwa watumiaji wa mifumo hiyo pamoja na wananchi.
Makampuni 41 kutoka Ubelgiji yanatarajiwa kuwasili kubadilishana uzoefu na ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, utalii na nishati. Na tayari nchi imeshaingia makubaliano katika miradi 32 yenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya 900 ambayo itatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 1800. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Dr. Damas Ndumbaro amebainisha ujio huo wa siku 4 kuanzia leo utasaidia wawekezaji wa hapa nchini kubadilishana uzoefu, ambapo pia akielezea makubaliano ya kuwa na ndege ya moja kwa moja kutoka Ubelgiji ili kuongeza idadi ya watalii hapa nchini. Balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania amesema suala la kuwaleta wawekezaji linasaidia kujadiliana wenyewe kwa wenyewe bila kuingiliwa na ubalozi na kupunguza tatizo la ajira kwa vijana nchini Tanzania.
Mpaka sasa tunavyoongea kumekuwa na miradi 32 ambayo imefanywa kwa pamoja kati ya Tanzania na Ubelgiji. Miradi minne imekuwa katika sekta ya kilimo, na nyinyi mnajua kwamba kilimo ndio uti wa mgongo kwa Tanzania. Miradi 10 imekuwa katika sekta ya utalii. Mwaka jana 2017 tulipata watalii zaidi ya 12,253 kutoka Ubelgiji. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa hao Watanzania wafanyabiashara zaidi ya 200 ambao wamethibitisha kuweza kuwepo katika kongamano hilo, kukutana na wenzao wa kutoka Ubelgiji, kuweza kujadili uwezekano wa kuanzisha ubia katika maeneo mbalimbali.
Ni Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga imefanikiwa kukusanya asilimia 27.63 ya makadirio ya makusanyo yake katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha, ikiwa ni mapinduzi yaliyotokea baada ya kufanya vibaya katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Makusanyo haya yameleta matumaini kwa Sumbawanga kufanya vizuri, kwani mwaka uliopita wa fedha walikusanya asilimia 53 tu ya makusanyo yote yaliyopaswa kukusanywa na halmashauri hiyo iliyokuwa inafanya vibaya zaidi kimkoa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Kuimarika kwa mapato katika maeneo kama haya, kituo kikuu cha mabasi mjini Sumbawanga, maduka na vyanzo vinginevyo vingi ni moja ya sababu ya ongezeko la mapato katika manispaa hiyo.
Tulikuwa tunapiga kelele mara kwa mara na sasa tumempata mkurugenzi. Mimi naomba tushikamane. Zipo kelele huko nje, ni kelele za watu ambao walikuwa hawalipi kodi, sasa wanatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo tushikamane, tumsaidie mkurugenzi, tuisaidie halmashauri yetu iweze kufanya vizuri. Ikikusanya vizuri na huduma zitakuwa nzuri.
Mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Jacob James Mtalitinya anataja kuwa mapato ni kipaumbele cha kwanza tangia ahamie katika halmashauri hiyo, akitokea halmashauri ya wilaya ya Nzega miezi mitatu iliyopita, kama anavyosherehesha mstahiki meya wa manispaa hiyo Justin Malisawa.
Kwa mwaka wa jana tulikuwa na bajeti ya bilioni 2.5, lakini makusanyo yetu tuliweza kufikia asilimia 53 tu ya makusanyo. Kwa mwaka huu wa fedha Walau kufikia robo hii tuko na asilimia 27.63 ya mapato yetu ya ndani.
Serikali mkoani Rukwa nayo ikatia neno katika uwajibikaji wa watendaji wa halmashauri hiyo, hususan ni upande wa mapato.
Lakini kwa mwaka 2018-19 kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2018 hapa kuna mabadiliko, yani kuna maajabu kidogo. Kijiti kimebadilika, kwa maana aliyekuwa na wabeba wengine ndiye sasa kinara wa makusanyo. Kama ilivyotolewa taarifa hapa, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imekusanya asilimia 27 na point, nimezikaribisha zinafika 28. Hili kwa kweli nawapongeza sana waheshimiwa madiwani na wataalamu kwa namna ambavyo mmeongeza juhudi katika ukusanyaji wa mapato.
Kuongezeka kwa mapato ya ndani katika manispaa ya Sumbawanga huenda kukatoa fursa kwa halmashauri hiyo kuwa na wigo mpana kutoa huduma bora kwa wananchi katika idara na sekta mbalimbali za kijamii. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan yupo ziarani mkoani Pwani akiwa ameanzia wilayani Bagamoyo ambako amezindua kiwanda kinachotengeneza malighafi ya mabati cha African Dragon. Akiwa katika siku yake ya kwanza ya ziara, Makamu wa Rais amemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani kuvifuatilia viwanda vyote, kuvifutilia viwanda vyote na kuangalia changamoto zilizopo ili zitatuliwe, vikiwemo viwanda vinavyosuasua. Amewataka pia viongozi mkoani humo kutokuwa chanzo cha migogoro inayotokea kati ya wawekezaji na wananchi. Akiwa kwenye eneo la Mbegani ambapo kunatarajiwa kujengwa bandari, Makamu wa Rais alizungumza na wananchi.
Na viwanda 429. Hii si kazi ndogo ndugu zangu, kuweza kujipanga, kuvutia wawekezaji wote wakaja ndani ya mkoa mmoja, kukawa na viwanda 429, wawekezaji wa nje lakini pia wawekezaji wa ndani, viwanda vikubwa lakini pia viwanda vidogo. Hii si kazi rahisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watu wako wote, hongereni sana, na nakuombeni sana mvifuatilie viwanda hivi kama ulivyoanza kufanya. Vile ambavyo vitakuwa vina changamoto tujue changamoto ni nini, vile ambavyo vinasuasua tujue vinasua kwa nini, ili tuweze kuchukua hatua, viwanda hivi vyote vizalishe, vitoe ajira na tuweze kufikia kule tulikokusudia.
Ni Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza mkoa wa Tabora umeanza kutumia taa za kuongozea magari na vyombo vingine vya usafiri barabarani pamoja na watembea kwa miguu, ambapo kutumika kwa taa hizo kunatarajiwa kusaidia kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika makutano ya barabara kuu za Tabora Nyahua na Tabora Nzega kwenye eneo la Isevya manispaa ya Tabora. Huyo hapa Juma Kapipi.
Naam, ni kweli hii ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Tabora kujipatia taa za kuongozea magari barabarani ambazo zitawasaidia hata watembea kwa miguu ambao wanataka kuvuka barabara kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande wa pili wakiwa katika hali ya usalama kabisa.
Kama gari linatoka huku, ukiwa taa nyekundu unasimama, mkionyesha kijani mnapita haraka kwa saizi yenu mkono.
Ikiwaka taa nyekundu simama, na ikiwaka kijani unaruhusiwa upite. Kwa hiyo nimeona vizuri tu kwa binafsi yangu mimi kwa kupunguza ajali za barabarani.
Changamoto iliyopo sasa ni uelewa mdogo wa matumizi ya taa hizi za barabarani.
Nisamehe tu baba yangu kama nimefanya makosa, ila siku nyingine nitajirekebisha.
Sio kufanya makosa. Tunataka tusikie tu kwamba wewe umeishawahi kupewa elimu yoyote na pengine hata maafisa usalama barabarani hao?
Hapana, hawajatupa.
Bado. Yani wewe hujui kwamba unavuka wakati gani?
Nimepita tu sijui, nisamehe kabisa.
Ni makutano ya barabara ya Tabora Nyahua na Tabora Nzega. Kumekuwa na msongamano mkubwa wa magari pamoja na watembea kwa miguu, na hivyo ajali kuwa nje nje. Kila wakati kumekuwa na ajali eneo hili na kuonekana kama si eneo salama, lakini kupatikana kwa taa hizi za kuongozea magari huenda ikasaidia kupunguza ajali za barabarani.
Sasa kumekuwa na migongano ya mawazo katika watumiaji. Wao wanajua kutoka Tabora Nzega ndo main road, na hii mpya ambayo ndo main road pase inaonekana kama ni ndogo. Kwa hiyo ile conflict Huyu anayetumia hii na hii wote wanakuwa na wazo moja, mwisho wa siku ajali inatokea. Tulijaribu kuweka vibao vya alama vya kuwafanya wasimame watu walioko kwenye njia ndogo, lakini bado shida iliendelea kuwepo hapo. Kwa hiyo tukaamua tuweke taa na ndio tunaendelea nao katika huu mji wa Tabora. Hii ni ya kwanza, lakini kadiri tunavyopata fedha ndivyo tutakavyoendelea kuwa tunaweka taa kwenye junction zingine pia.
Kwa kweli mimi nimelipokea kwa mikono miwili na nimeshukuru sana serikali yetu kwa hili, sababu imeliona hapa njia panda hii palikuwa na matukio ya ajali sana sana, lakini toka kumewekwa hizi taa kumekuwa na usalama zaidi, tena kwa watembea kwa miguu, watoto wa shule, hata hawa watu wa usafirishaji sana wanaitwa kwa mabodaboda.
Baadhi ya askari wa usalama barabarani hapa manispaa ya Tabora karibu muda wote wanakuwepo hapa, ikishuhudiwa wanatoa elimu ya usalama barabarani na matumizi sahihi ya taa hizi na kuwakabili wale wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, tumalizie hivi tukiwa huko huko Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri katika siku za karibuni amekuwa maarufu sana kwa misemo yake ya kuchangamsha na kuchekesha. Aliwahi kusema hataki watu wanaozembea kazi kwa kauli za watu wasilete hadithi za Abunuwasi, Alfu Lela Ulela, Esopo. Vile vile msemo mwingine wa sukuma ndani, hata wale wanaopiga piga ubwabwa namna hii, sukuma ndani. Ila hii ni mpya. Ulijua kwamba mheshimiwa huyu aliwahi kuwa goalkeeper mzuri kushinda Emmanuel Okala, alikuwa goalkeeper wa zamani wa Nigeria, au Athumani Mambo Sasa, goalkeeper wa zamani wa Simba, na chenga zake humwezi.
Watu wanaponiangalia wanafikiri mimi sijui michezo. Mimi nilikuwa nacheza mpira na kupiga chenga mpaka nakalia mpira wenyewe. Na ukalia, yaani hakuna mtu akupiga chenga. Nilikuwa nakaa kwenye goli nafanana na Emmanuel Okala au Mambo Sasa. Yaani ikitokezea namna hivi hapa nikitinga pale kwenye goli namna hii. Yaani mimi alafu kufunga mimi nafunga kama Gattuso. Yaani huwa napiga kwa kushoto kwanza, mimi nafunga kwa kushoto, sifungi kwa kulia. Michezo mimi hapa ndio nyumbani kwako. Utaona safari hii.
Ni mkuu wa mkoa wa Tabora.
Kumbe yupo bwana Okala.
Emmanuel Okala alishafariki, alikuwa goalkeeper wa zamani wa Enugu Rangers Nigeria. Alikuwa mrefu sana, alishakuja hapa Tanzania.
Basi watu wengi watakuwa wameingia chaka. Mambo sasa unajua mambo sasa Lazaro.
Kulikuwa na goalkeeper Athumani Mambo Sasa alichezea Simba na timu ya taifa. Nyie vijana wa siku hizi wewe hamtajua mambo namna gani.
Basi.
Basi hayo ndio mambo ya mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Hali ya amani na usalama imerejea nchini Burundi.
Serikali yashikilia msimamo, haijawahi kuwaondoa kwa nguvu wakimbizi wa Burundi nchini.
Mnauza amuuzi?
Wakulima wa korosho mkoani Lindi nao wagomea bei ya mnada kama wenzao wa Mtwara. Endelee kukumbusha kwamba unaweza kupata taarifa ya habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Panapo majaliwa kesho taarifa nyingine ya habari. Usisahau saa 4 kamili Sultani. Mambo yanazidi kuwa mambo. Nasikia kuna mtu ananyongwa leo. Nani? Sijui. Alamsiki.